Subject of Luhya unity has again resurfaced, with leaders from Western Kenya now engaging in a fresh push to strike common ground. During a burial ceremony for former Lugari MP Cyrus Jirongo's elder brother in Likuyani constituency, there were accusations and counter accusations as leaders took stock of the outcome of the March general elections. Will the elusive Luhya unity ever be realized?
Watu tayari, Wamalwa yuko hapa, nafikiri ameanza practice. Sijui Mudavadi pengine anaendelea na practice. Jirongo mwenyewe ameniambia, nimesikia na masikio yangu, ameanza practice. Na pengine wengine wataanza practice. Muwaangalie vizuri, wafanye practice. Yule mwenye atafuatwa na Waluhya sio mwenye atakuwa akizungumza kwa matanga kwamba anataka kuwa rais. Ni yule mwenye ataonekana kutoka Nairobi kwamba anaweza kulinda Kenya, Wajaluo wakiwamo, Wakikuyu wakiwamo, Waluhya wakiwamo ndani yake.
Na museme sisi wakati huu tutafuata huyu, na mkae ngumu na muweke kura yenu katika debe moja.
Leo nataka niwahakikishie ya kwamba inawezekana and we can talk to each other and it's possible we can agree and 2017 tutoe a single presidential candidate. Mtu asikwambie haiwezekani. Napoleon Bonaparte once said the word impossible only belongs in a fool's dictionary. Mtu asije aseme it's impossible Waluhya kuungana. Inawezekana, and I'm here to testify that it is possible.
Tukiweka nia yetu pamoja maanani, hata mwaka wa 2017 inawezekana. Na hiyo umaskini pia tutamaliza kama tuko uongozini. If we are not there, we don't claim those resources. We have no access to them.